Mungu atusaidie. Kifo cha roho. Kifo cha roho kinahusika na dhambi, hakihusiki na uchawi, hakihusiki na uganga, hakihusiki na panga wala bunduki wala mabomu. Roho haiuawi kwa kutumia mabomu, kutumia bunduki. Roho inauawa na dhambi. Dhambi inaua roho. Roho ni maisha ya mtu ya ndani. Bwana Yesu asifiwe. Unaposikia mtu amekufa kiroho, maana yake ni nini? Kuna sababu ya mtu huyu kufa kiroho, yaani kuna dhambi ameitenda. Ile dhambi ndo inayoiweza roho ya mtu. Dhambi inamuweza mtu. Dhambi ndio iliyomuua Adamu. Dhambi ndio iliyompotezea utawala, akatawaliwa na shetani. Dhambi. Na hata leo dhambi ndiyo inayowafanya watu watawaliwe na shetani. Dhambi ndio inayompa nguvu shetani. Shetani hajawahi kuwa na nguvu. Alianza lini? Watu wanalala macho, eti wachawi wananikaba. Mtaji wa wachawi ni matendo unayotenda.
Amina.
Hata kama hutaki sema amen. Yaani yale matendo unayotenda wewe ndo mtaji wa wachawi. Wanatumia matendo yako kukutesa mwenyewe. Sikia, ukienda mahakamani, hakimu hamfungi mtu kwa sababu amekosa. Kamuulize. Hamfungi mtu kwa sababu amekosa. Hakimu anamfunga mtu kwa sababu amesema. Hujanielewa? Hakimu hamfungi mtu kwa sababu amekosea. Anamhukumu na kumhesabia kosa yule mtu kwa sababu amesema. Yaani kusema kwa mtu ndo jela yake au ndo kufunguliwa kwake. Kusema sio makosa. Ndio maana mtu hata kama amekosea akajua kujieleza mahakamani, anafungwa asiye kosa. Yaani asiye na kosa ndiye anayefungwa. Ndio maana kuna watu wamesomea kujieleza ili wawasaidie wasiyejieleza. Haleluya. Haleluya. Hawa waliosomea kujieleza naitwa mawakili. Wakili ni mtu ambaye anasimama badala ya muhusika, anabeba kesi hiyo yeye. Jina la Bwana ibarikiwe. Kwa hiyo anaanza kujieleza yeye, na anaijua sheria yeye, na akishinda yeye umeshinda wewe. Ndio maana mwanadamu alipotenda dhambi, tulikuwa hatuna uwezo wa kujitetea kwa shetani. Ikatakiwa Yesu aje kama wakili wa wasiojua kujitetea. Akasimama kama wakili, akasimama akaenda kwa shetani. Shetani, unawasumbua watu wangu, shida yako nini? Asema ametenda dhambi. Shetani akamsomea sheria ya Biblia, mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo hawa nimewakamata moja kwa moja. Alafu Yesu akasema hamna shida, mimi nimekuja kwa ajili yao na nina mpango nao. Kwa sababu hiyo, ondoa kamba ya mauti uliofunga hawa, funga kwangu. Mimi ndo wakili wao, nife kwa ajili yao. Saa hiyo kamba ikaondoka kwangu, wakafunga kwa Yesu, wakamburuta kama vile ameiba, wakampiga kama vile mnyang'anyi, Wakamchoma mkuki. Alipomaliza namna hiyo, akafa msalabani. Pale msalabani anapokufa alisema neno hili, imekwisha. Maana yake mambo yangu sasa ya kwangu mimi yaliyofanya aende pale msalabani, mashtaka yangu yote, hati ya mashtaka, uadui, ugovi, mauti, giza, sina tena. Ni mpya tangu kuzaliwa, sijawahi tenda dhambi hata siku hii. Kwani nimepata wakili nzuri kabisa, mdhamini wa agano jipya kama hili. Haleluya! Yesu ni dhamana yetu. Na kwa sababu hiyo, unapotenda dhambi, umeipa dhambi nafasi ya kumleta shetani kwenye maisha yako. Atavuruga uchumi, atavuruga mfumo wa mawazo. Ndio maana kuna watu nakwambia, hata umekaa hapa hivi, kuna mwingine anakaa hivi, yani anakuwa yupo au hayupo, amevurugwa, yani amevurugwa, anafanya maamuzi sio ya yeye mwenyewe, ni kama kuna mtu anamfanyia maamuzi. Ukimwambia Bwana Yesu asifiwe, anakwambia amen. Ukimwambia pumbavu, amen. Kwa nini? Yani haelewi, yeye ni ndio, akili imekorogwa, ufahamu umekorogwa. Akiingia namna hii kwenye maombi, anapoomba haelewi na yeye anavyoviomba, ila kuomba naomba, na anayeomba ni yeye, lakini haelewi anavyoviomba ni vitu gani, haelewi nini. Ndani yake kumeharibu, kumekufa. Mwambie jirani yako uwe hai leo. Unajua hata kwenda kwenye sehemu nimesema ngoja niende hivyo hivyo, niende hivyo hivyo nikawashangae. Yaani yeye kiu yake aliyo nayo kutoka nyumbani hadi kutushangaa. Usije kushangaa, uje kukutana na Yesu. Na Yesu atabadilisha maisha yako. Na Yesu ataleta mfumo mpya kwenye roho yako. Haleluya! Na ndio maana kuna watu mpaka sasa hawawezi kusamehe mtu, ili muone walivyokufa, ili uone walivyokufa. Yaani mtu mpaka leo alafu ameokoka, ameongozwa na sala ya toba, au ni mtumishi wa Mungu, lakini hana uwezo, yani roho yake haina uwezo kumsamehe mtu na kuachilia, hana uwezo. Hii ni hatari sana, yaani hii ni hatari, huwezi kusamehe mtu. Hey, we, yaani huwezi kumsamehe mtu kwa sababu ya nini? Ndani yako wewe, hiyo roho yako haiwezi kasamehe. Kwa nini haiwezi kasamehe? Hiyo roho yako imeuawa. Hiyo roho yako imeuawa. Roho iliyokufa haiwezi kasamehe. Swala la kuniangalia namna hii, swala la kuona mtu anakusalimia Bwana Yesu asifiwe, haimaanishi yuko hai. Swala la kuona mtu anasimama na ubiri haleluya, Bwana Yesu asifiwe, haleluya, Bwana atatembea, sio maana yake ameokoka. Nyingine si ya kukariri tu kopi, kutishia watu na sauti nene. Tunamtaka Yesu. Kipindi hiki ni kipindi cha kumtaka Yesu na nguvu zake. Yuko wapi Yesu aliye hai, aliyetenda zamani? Yuko wapi Yesu aliye hai, aliyemfufua Lazaro? Hatuhitaji kuona historia alifufua Lazaro, tunataka tumuone akifufua mtu leo, akifufua vipawa leo, akifufua karama leo. Leo yale yalipita. Hivi jamani wapendwa, hivi tuanze kuulizana leo, Yesu alitoka Makedonia akaenda Antiokia.
Alipofika Antiokia akaenda pale Asia. Baada ya kutoka pale Asia akashuka Kapernaumu. Inatusaidia nini? Si tutaenda Kapernaumu? Tutaenda Asia? Sisi tunaenda Njombe, tunaenda Kilala, tunaenda huko na huko Asia. Tuambie habari ya Yesu anavyotatua matatizo leo. Hilo ndio neno lililo hai. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua historia haiwezi kumtoa mtu, inasaidia mtu kupanua ufahamu.
Amina.
Nilipokuwa nasema habari ya wewe, siri ya roho, siri ya roho, namna ilivyotaja, nilitaka umuone huyu roho ninayemsema huyu. Hajaanzia leo, alikuwepo kwa Waibrania. Amen. Msalimie jirani yako afu unamtazama usoni. Ni mtu muhimu sana huyu. Unamuoneje? Ana sura ya kufa? Sasa mtu anatembea na sura ya kufa. Jina la Bwana libarikiwe. Kitabu cha Ufunuo mlango wa 3 mstari wa kwanza. Kitabu cha Ufunuo mlango wa 3 mstari wa kwanza na wa pili. Biblia pale inasema namna hii: na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika, haya ndiyo anenaye yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba. Na yajua matendo yako, ya kuwa una jina la kuwa hai, nawe umekufa. Nawe umekufa. Ule mstari wa pili ni ushauri. Anasema, uwe mwenye kukesha ukayaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa, maana sikuona matendo yako kuwa yametimilika mbele za Mungu wangu. Uwe mwenye kukesha. Mungu anataka mtu ajitambue. Anaposema una jina la kuwa hai, lakini uwe mwenye kukesha. Ukienda kusoma Ezekieli, ukienda kusoma Ezekieli mlango wa 18, Ezekieli mlango wa 18 mstari wa 20, 18 mstari wa 20 anasema, roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Mwanadamu mwana hatauchukua uovu wa baba yake, wala baba hatachukua uovu wa mwanawe. Haki ya mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu wa mwenye uovu utakuwa juu yake. Roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Maana yake roho inayotenda dhambi ndiyo inayokufa. Sasa anaposema kwenye Ufunuo una jina la kuwa hai lakini umekufa, watu wa hapo Kilala wanakutambua kwamba wewe ni hai, lakini Mungu anakutambua wewe umekufa. Ndio maana unashindwa hata kumsamehe mtu. Hivi maiti naweza kumsamehe mtu? Mimi sisemi wewe maiti. Na sijasimama mbele ya maiti mimi. Nimesimama mbele ya walio hai. Anayejitambua kwamba we ni maiti ni ishara zinazoonyesha. Yaani ukiona wewe huwezi kumsamehe mtu, basi ndio ishara ya kwanza kabisa inaonyesha kwamba wewe umekufa. Kwa sababu Yesu yu hai. Sawa?
Amen.
Yesu yu hai. Kwa nini Yesu yu hai? Alifufuka. Na Yesu amejaa rehema. Kwa nini amejaa rehema? Amevaa mwili. Naomba mnisikilize vizuri. Yesu hakuwa na rehema. Yesu hakuwa na msamaha. Wakati akiwa amebeba uungu, akiwa roho, hawezi akasamehe mtu. Hawezi.
Kuona sababu ya kumsamehe mtu, ikatakiwa aje duniani avae mwili, amsamehe mtu katika mwili huu. Akabeba mwili kwa Mariamu, halafu akatangaza msamaha, akaihukumu dhambi katika mwili, akatangaza msamaha. Kwa hiyo wenye mwili wako hai katika Yesu lazima wasamehe. Hiyo ni tabia ya Mungu. Kama wewe ni hai kama Yesu alivyo, lazima usamehe na kuachilia. Wewe ni mtu gani ambaye usamehe? Anasema mimi fulani ameniuzi sana, unaenda jehanamu, na ndani yako ni roho iliyoshikilia ile hali. Shike mkono jirani yako, mwambie kuanzia leo ufunguliwe kifungo hicho. Hii ni dalili ya roho iliyokufa. Dalili ya roho iliyokufa haiwezi kumsamehe mtu. Inaanzia wapi kumsamehe? Inaanzia wapi? Maana nimekufa. Ili usamehe kuna mambo mawili. Moja, ufufuliwe kwanza. Mbili, ujazwe Roho Mtakatifu. Ukijazwa Roho Mtakatifu, neema ya Mungu inafunika ndani, unasikia kuachilia hata kama dhambi ni kubwa. Unasikia kuachilia, unasikia kuachilia. Siku moja nilikuwa nimekaa na mtu mmoja na walikuwa wamekosana na mwenzake, alafu akaeleza huyu, akaeleza huyu. Alipoeleza huyo mama, nikamwambia wewe unatakiwa usamehe. Nilipotamka ile neno unatakiwa usamehe, alilia yule mama, alilia. Sasa kwa nini analia? Maana yake kitendo cha kumwambia anatakiwa asamehe, analia. Yaani hataki kusamehe. Kwa nini? Ameshika kisasi. Jamani, kisasi ni cha Mungu. Mwanadamu haruhusiwi kulipa kisasi. Wale wanayetaka kwenda mbinguni, wale wanayetaka kwenda mbinguni lazima wazingatie ninachokwambia. Lazima ufufuliwe, ujue kumsamehe mtu. Kama ni mume wako msamehe, kama ni mke wako msamehe, kama ni mtoto ni msamehe, kama ni mpendwa mwenzako alikukosea, hauna sababu yoyote hata nusu sababu ya kushikilia hilo jambo. Samehe, sahau. Sema amina kubwa. Hapo ndo penye msingi. Na mimi siondoke haraka hapo. Pana watu hapo, pana watu hapo. Yaani usione mtu anaimba anafurahi, kuna mtu amemshika. Ndio maana akitendewa jambo fulani, ili ujue kwamba we ni maiti. Mtu fulani akitendewa jambo fulani hivi, yani akitendewa lile jambo, yani unasikia lile jambo alilotendewa ni furaha kwako, limemkuta sasa, Woo! Safi sana, safi sana, safi sana, safi sana. Ehe. Bwana, yani umemkuta kule kutukio, alikuwa na duka kubwa, moto umetokea, sijui ni shoti ya umeme, mimi sielewi, vyote vimeungua, amebaki na nguo zile zile. Sasa alikuwa analinga, kwa anajivuna kweli. Labda Mungu ameamua namna kunyenyekeza. Wewe unaelewa dhambi hiyo? Hiyo dhambi Yesu anasema inaitwa kijicho. Kama uelewi dhambi ya kijicho, ndio hiyo. Dhambi ya kijicho ni kitendo cha kufurahia mtu mwingine anapopatwa na mambo mabaya. Kwako wewe ni mafuta yanamiminika. Akome. Hiyo ni dhambi ya kijicho. Ukisikia mwenzako nyanya zimeungua zote, afu za kwako hata moja, unafurahi, unasema atanikoma, nitauza nyanya mbele yake. Una roho nzuri wewe, una kijicho, na wenye kijicho hawaendi mbinguni. Haleluya. Biblia anasema lia na waliao, furahi na wafurahio.
Mwingine anapopata uchungu, sikia na wewe uchungu, tamani kwamba atoke mahali hapo. Usifurahie mateso yake, furahia amani, furahia amani. Huo ndio utu wa Mungu ulioumbwa. Unafurahiaje ile hali? Ndio maana unapoona hana nguo, hana nguo mwenzako, wewe unazo nyingi, unachukua moja unaenda kumpa, na yeye afurahi kama wewe. Haleluya! Huyo ndio Mungu wetu tunayemwabudu. Hiki ndio kipindi cha matengenezo ya kanisa hiki hiki, na huo ndio uamsho wa kanisa. Waliyekufa wote wafufuke mpaka uanze kuona, na hakuna mtu wa kukutambulisha hapa, wewe umefufuka saa hizi. Haleluya! Wewe anakupamba bure, inawezekana bado uko kaburini. Kinachokuthibitishia kwamba wewe umefufuka ni vile unavyotenda. Muhitaji unamsaidia. Unaona mtu yushida nini, amechoka, amtie moyo, mwinue. Amepungukiwa nini? Nilikuwa ninatamani kama ningeenda kwenye semina moyo wangu ungefarijika, lakini sina pesa. Mpe pesa wewe aende. Huo ni moyo waliofufuka. Haleluya, haleluya. Sikili, Yesu alipogundua kwamba kama kuna mtu aliyedharauliwa kwenye kabila la Wayahudi ni mtu anayeitwa mtoza ushuru, yaani ni kama takataka, umbwa, sini, na alihesabika ndio wenye dhambi wa mwisho, ndo kabisa Yesu akaenda kwake. Sasa kwa nini alienda kwake? Aliuona moyo wa mtoza ushuru mmoja wapo anaitwa Zakayo. Zakayo unatafuta kumwona Mungu pamoja na mazingira alionao, yaani pamoja na wizi aliyoiba, pamoja na unyang'anyi alionao, moyo unatamani kumwona Yesu, unatamani, unatamani. Okay, sasa anamtafuta mtu kama huyo. Anasema leo nakuja nyumbani. Yesu anaendaka kwa wanayemtafuta. Kama namtafuta nakuja nyumbani kwako. Unataka aje leo? Mwingine anashangaa mwenzake haelewi. Haleluya. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Una jina la kuwa hai lakini umekufa. Wewe mwenye kukesha ukayaimarisha mambo yaliyosalia yanayotaka kufa. Maana yake kuna mambo bado hayajafa ndani yako, ila ni maututi. Kuna mambo ya uzima yameugua ndani yako, ila ni maututi. Kuna mambo ya Mungu bado yapo ndani yako, hayajafa, ila yameugua. Namna ya kuyaimarisha ni kukesha kwa maombi, kusoma Biblia, kuwa na vipindi vya maombi, kuanza kumwogopa Mungu tena. Unafufua, unayaimarisha tena. Unashangaa ndani kunafufuka, kunafufuka, kunafufuka. Ulikuwa unasinzia kanisani, unashangaa hata kusinzia hakupo, umeshajiondokea. Umefufua utu wa ndani. Leo kwa nini nyumba za wengi zinawashinda? Sikia, nyumba za wengi zinawashinda kwa sababu umarehemu umeingia kwao. Ananiambia, unasemaje? Nimesema hivyo hivyo. Kama sio mume amekufa, basi mke amekufa. Yaani ukiona ndoa inasumbua ya hawa, kati ya wawili hawa mmoja maiti. Haujanielewa mpaka hapo? Naomba muulize huyo, mwambie hivi, ni maiti wewe ni mimi? He, wengine hawasemi. Nimesema muulize uliyekaa naye jirani, mwambie maiti wewe mimi. Amesema maiti nani? Hawezi akapatikana hapo maiti. Yaani wote, ndio maana Biblia inasema una jina la kuwa hai. Yaani kila mtu anasema hapana, mimi ni hai. Tuingie kwenye kliniki. Tuanze kufuatilia maiti zinakaa kae. Si nimeshawaambia maiti ya kwanza haiwezi kusamehe. Hiyo ni maiti. Kama wewe hujui kusamehe, wewe ni maiti kabisa. Lazaro aliyekufa wameweka jiwe juu. Anahitaji Yesu aje alafu amfufue.
Ukifufuka utasikia kumsamehe na kumwachilia. Nakumbuka siku moja nilikaa na watu wawili waliofarakana, huyu amekasirika, huyu amekasirika. Ambia okay, wewe na wewe unanena na huyu na wewe wamekasirika. Nikaambia sawa, sasa kwa vile wewe umeokoka na wewe umeokoka, jambo ni moja, hebu mchaguane nyinyi kati ya wewe na huyu, nani aende jehanamu? Hapo ndio tunaanza kikao cha kuwapatanisha wawili wapendwa, maana ni wapendwa wanayejua Biblia. Nikasema naomba mchaguane kati ya wewe na huyu, na anaende jehanamu ya moto. Hakuna aliyenyosha kidole kwa mwenzake, kila watu wamekasirika. Nikamwambia kumbe nyinyi hata kama mmechukiana bado mnapendana. Kama mngelikuwa mpendani hapa mngeambia na huyu aende jehanamu, na mimi ningekuwa naye huyu,